Ni kwa namna gani sasa unaweza kuondokana na stress? Zifuatazo ni mbinu za kiuhalisia ambazo unaweza kuanza kuzifanyia kazi mara moja. Kitu cha kwanza, tunahitaji tuweze kujua chanzo. Chanzo cha stress ni nini hasa kinasababisha? Tukiweza kujua kisababishi, itakuwa ni rahisi kwetu kuweza kupata suluhisho kutokea pale kwenye kile kisababishi. Kwa sababu kitu chochote ambacho unajua chanzo chake. Kwa mfano kwenye ulimwengu kwa Wastoa huwa wanasema kwamba kwa mfano ni kitu gani ambacho kinakusumbua? Kipo ndani ya uwezo wako au kipo nje ya uwezo wako? Kama kipo ndani ya uwezo wako, then unakifanyia kazi. Kama kipo nje ya uwezo wako, then kipo nje ya uwezo wako, na huwezi kuhangaika na kitu ambacho kipo nje ya uwezo wako. Tayari kipo nje ya uwezo wako, huwezi kujihangaisha nacho ukakibadili kwa vyovyote vile. Kwa sisi tutakachoweza kuhangaika nacho ni kile ambacho kipo ndani ya uwezo wetu. Na kama kuna kitu kipo nje ya uwezo wako, kisikusumbue. Yaani, kumbuka kipo nje ya uwezo wako na wewe huwezi kufanya lolote kuweza kukizuia. Kwa hiyo tufahamu chanzo. Chanzo ni nini? Ili tuweze kutibu tatizo ambalo ni sahihi. Kwa hiyo unafahamu chanzo kinachokupa stress, na je, hiki chanzo kipo ndani au nje ya uwezo wako? Unaweza ukakizuia, unaweza ukazuia uendelevu wa hili tatizo kama kitu kipo ndani ya uwezo wako. Sasa kinachofuata ni wewe kuhakikisha kwamba unaweza kutatua au unaanza sasa hatua nyingine za kuweza kuondokana au kuweza kusuluhisha hili jambo au hili tatizo ambalo linakusumbua sasa hivi. Jambo la pili na muhimu sana ni wewe kutokujishikiza kwenye mambo ambayo tayari yametokea. Mambo ya nyuma, mambo pengine inawezekana yalikuumiza sana, lakini sasa yamepita. Lazima vitu kama hivi vitatokea kwenye maisha yako, lakini sharti uendelee mbele, uendelee kupambana. Hamna namna ambavyo unaweza kurudi nyuma kwa sababu ya changamoto au hivi vitu ambavyo vilitokea siku ya nyuma. Chukulia hivi vitu kama sehemu ya maisha ambayo ilikuwa inatokea kwa ajili ya kukuandaa na maisha bora zaidi yanayokuja. Hebu chukulia kwa mfano dhahabu. Dhahabu kabla ya kuwa dhahabu huwa inapitia kwenye moto mkali. Lakini sasa haiwezi, kwa mfano dhahabu sasa naendelea kuwa na stress kwa sababu mwanzoni sikuwa hivi, nilipitishwa kwenye moto mkali. No, lazima ijivunie ile hali nyingine ambayo sasa imeenda. Kwa hiyo jichukulie kama dhahabu ambayo imepita kwenye moto mkali, na sasa unatakiwa kuendelea mbele ili uweze kuonyesha ule ung'avu wako. Hatuwezi kuona kwamba una ung'avu, unang'aa kama utaendelea kujishikiza kule ulipotoka. Kwa hiyo jiondoe, sahau, samehe yale yote yaliyotokea. Hii pointi muhimu sana. Halafu endelea mbele. Namba 3, weka sasa malengo makubwa. Malengo ya kule unapotaka kwenda sasa. Ni wapi na ni jambo gani ambalo unataka kulitimiza sasa hivi? Weka hayo malengo makubwa. Mezwa na ndoto na malengo makubwa yaliyo mbele yako kuliko unavyomezwa na mambo ambayo tayari yamepita. Kumbuka wahenga wanasema kwamba yaliyopita si ndwele, tugange yajayo.
Nakumbuka kuna rafiki yangu alikuwa ananihadithia kwamba kuna siku alikuwa anaangalia movie ya jamaa mmoja aliachwa na girlfriend wake kwa sababu hana hela, mshiko hana. Girlfriend wake akawa amemwacha. Jamaa ili jambo likampa hasira, ngoja niende nipambane. Akafanya kazi kwa bidii, akajituma, akapambana kadri alivyokuwa anaweza, mpaka ikafikia hatua yule jamaa akawa ameweza kuandika vitabu, akawa maarufu, akawa na show yake kwenye TV, akawa amefanya vitu vingi sana. Mpaka sasa ikafikia hatua yule girlfriend ambaye sasa hivi sasa alikuwa ameshaolewa kwa mume mwingine, akawa ni mfuasi wake, miongoni mwa wafuasi wake. Wanafuatilia kila alichokuwa anafanya yeye na mume wake. Sasa huu ndio upambanaji ambao pengine wewe utahitaji kuwa nao. Kupambania malengo yako, kupambania ndoto zako kubwa ulizonazo ili uweze kufikia kule unapotaka kufika. Ngoja nikwambie kitu. Ukiendelea kushikilia haya ambayo tayari yamepita, hutaweza kuweka nguvu zako kwenye malengo yako makubwa. Kwa hiyo mezwa. Yaani wewe kitu pekee sasa hivi kinachopaswa kuchukulia muda wako ni malengo na ndoto zako kubwa zilizo mbele yako. Hivi vitu yani vichukue muda wako mwingi. Muda wote uwe busy unapambania malengo yako. Muda wote uwe busy unafanyia kazi malengo yako. Muda wote uwe busy. Yani ratiba yako you feel saa kwa saa, dakika kwa dakika, sekunde kwa sekunde. Usiwe na muda hapa katikati ambao uko loose, haufanyi kitu chochote. Ukiwa na muda wa namna hiyo, utajikuta kwamba sasa unarudi kwenye dimbwi la mawazo, kitu kitakachokupelekea wewe kurudi kwenye stress. Keep yourself busy. Kuwa busy muda wote. Kuwa unapambana mara zote. Mara zote kuwa kazini. Mara zote kuwa unapambana. Yaani usiache nafasi yoyote ya kuwa huru bila kufanya kitu chochote cha maana. Wanasema kwamba an empty mind is devil's workshop. Madebe matupu ndio huvuma. Kwa hiyo usikubali kuwa debe tupu. Kuwa debe ambalo muda wote liko occupied, limejaa. Sijui umenielewa vizuri hapo? Tuendelee. Point inayofuata. Furahia maisha yako ya sasa hivi. Ya? Inawezekana si mazuri sana pengine kulinganisha na hayo ambayo yanakupa stress sasa hivi. Inawezekana sio kitu ambacho umekizoea, of course. Labda ulikuwa na mwenza wako, mmekaa wote kwa miaka mingi sana. Yeah. Vyovyote vile, lakini furahia maisha yako ya sasa hivi. Na ukiachana na hayo yote ambayo tayari yametokea, wewe hapo una mambo mengi sana ya kushukuru kwenye maisha yako. Mengi mno. Yaani tukisema tuanze kuorodhesha, hebu kwa mfano, hebu fanya hili zoezi, hebu simamisha hii video sasa hivi. Anza kuorodhesha mambo yote ambayo unashukuru yamewahi kutokea au unayo sasa hivi. Mambo mazuri yote ambayo unayo sasa hivi. Ya, inawezekana ni watoto wako, inawezekana ni mama yako, inawezekana ni baba yako, inawezekana ni mwenza wako, inawezekana ni hata hii simu ulionayo ni kitu kikubwa sana cha kushukuru by the way. Inawezekana ni ndugu zako wa karibu, ni vitu vya kushukuru. Inawezekana ni mifugo fulani, hata mmoja unao, ni jambo kubwa sana la kushukuru. Inawezekana kuna mtu mmoja huku nyuma anaamini sana juhudi zako na upambanaji wako. Huyo huyo mmoja ni jambo kubwa sana la kushukuru. Kwa mfano mimi hapa, mimi nakuamini sana na ninaamini sana katika juhudi zako na naamini kwamba unaweza kufanya makubwa. Yeah. Kwa hiyo una vitu vingi sana vya kushukuru. Siku ya leo by the way, sio wote wameweza kuiona.
Lakini wewe hapo upo unadunda kabisa. Hebu smile basi hata kidogo. Una vitu vingi sana ambavyo watu wengi hawana. Yaani mimi na wewe unaweza kuorodhesha hata 20. Pengine una kazi. Kuna watu hawana. Una vitu vingi sana vya kushukuru. Vingi mno. Hebu shukuru basi hata kwa hivyo hivyo ulivyo navyo. Hebu andika hilo, andika hilo. Shukuru kwa hilo. Pause hii video kidogo. Andika mambo yote unayoshukuru kuwa nayo. Pengine hata umesafiri juzi, umeenda, umerudi salama na leo umefika hapa. Ni jambo la kushukuru. Kuna mengi sana ya kushukuru. Kwa hiyo hayo yanayokupa stress sasa hivi, nadhani kama ni moja au ni mawili, ni machache sana kulingana na haya mengi ulionayo sasa hivi ya kushukuru. Una mengi mno ya kushukuru sasa hivi. Una mengi mazuri sana ya kujivunia. Una mengi sana yanayopaswa kuweka smile kwenye uso wako. Smile. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni pointi nyingine muhimu sana ambayo unatakiwa kuanza kuifanyia kazi. Jambo jingine, anza kukaa na watu ambao wanafikiri katika namna ya uchanya. Marafiki, watu waliokuzunguka wana mchango mkubwa sana kwenye namna ambavyo wewe unaweza au namna ambavyo unaenda kufanikisha au kutokufanikisha hili swala. Wanaweza kurudisha nyuma au wanaweza kukusaidia wewe uweze kusonga mbele. Wanaweza kukusapoti kwenye malengo yako mapya uliyoyaweka au wanaweza kukukatisha tamaa zaidi. Kwa hiyo marafiki waliokuzunguka wana mchango mkubwa sana. Siku za nyuma niliwahi kuandaa video muhimu sana, video tamu sana hapa hapa YouTube, inasema kwamba miaka 5 ijayo utakuwa jinsi ulivyo, isipokuwa tu kwa vitu viwili: marafiki na watu unaokutana nao. Sasa ni watu gani hao? Marafiki na vitabu of course. Ni watu gani hao ambao unakutana nao? Ni vitabu gani ambavyo unasoma? Baadaye tutakuja kuona point ya vitabu na namna vitabu vinavyoweza kusaidia kuondokana na stress. Lakini kwa sasa hivi niendelee kukusisitiza kwa msisitizo mkubwa sana kwamba marafiki zako na watu wako wa karibu, watu unaoambatana nao wana mchango mkubwa sana kwenye kuhakikisha kwamba unafanikisha au unaondokana na stress au huondokani nao. Na kama hauna marafiki wazuri, tafuta wengine. Hii dunia tupo watu bilioni 8 plus. Can you imagine that? Kwa nini watu labda wawili au mtu mmoja tu akusumbue sana? Yaani tupo watu bilioni 8. Bilioni 8. Mimi, wewe, sijui nani, sijui nani. Tanzania tupo watu milioni 60. Yaani jamaa mmoja tu ndo anakusumbua. Serious? Yeah, najua of course. Najua ni kwa namna gani. Kwa mfano, chukulia kwamba labda ulikuwa kwenye mahusiano, ni mtu wako muhimu sana, mmekaa wote muda mrefu, of course sio jambo rahisi sana, lakini lazima uachilie, lazima usonge mbele. Ni wakati huo unapita, huwezi kuendelea kushikilia mara zote. Lazima usonge mbele, lazima ufikirie nje ya hapo, lazima kuna maisha mengine zaidi ya hapo, kuna maisha mengine zaidi ya sasa hivi. Sijui unanipata? Ya, ndio hivyo. Kitu kingine ni kwamba kuwa busy, kama ambavyo nilikuwa nishakwambia mwanzoni. Kuwa busy, yani always be busy, always be working. Mara zote kuwa unafanya kazi. Kwa hiyo kuwa busy, yani kusiwepo na nafasi ya wewe kupata au kuwaza jambo lolote ambalo sio. Mara zote kuwa busy, kuwa unapambana, unapambania malengo yako, pambania ndoto zako kubwa, kuwa unapambana. Kitu kingine ni kwamba soma vitabu. Vitabu jamani. Vitabu vina uwezo wa kupunguzia stress kwa zaidi ya 50%. Yaani tu kusoma vitabu.
Na hapa sijazungumzia ni vitabu vya namna gani, yani just tu kitendo cha wewe kuwa busy, kudive kwenye vitabu kuna uwezo wa kupunguzia wewe stress kwa asilimia zaidi ya 50. Soma. Soma vitabu. Na katika ulimwengu wa leo kuna vitabu vingi sana, na tunaweza tukavipata kwa namna mbalimbali. Inawezekana ikawa ni kwa njia za kimtandao, inawezekana ikawa ni kwa njia ambazo za kimtandao, lakini tuna njia zaidi ya 101 za kupata vitabu. Vipate, visome. Soma vitabu. Ambatana na marafiki wazuri, soma vitabu. Na hivi vitu vitakupeleka mbali sana. Kwa muda ambao kwenye ratiba yako, moja sehemu ya au ratiba kuiweka ni ratiba ya kusoma vitabu. Soma vitabu. Kitu kingine ni kwamba kila iitwayo leo, pangilia ratiba yako ili uweze kuwa na priority ya majukumu unayoyafanyia kazi. Kwa sababu nimesema kweli uwe busy, lakini kama hujapangilia ratiba yako, kuna wakati wazo, hisia za kule, za vile vitu vinavyokuumiza, za vile vitu vinavyokuletea stress zinaweza kurudi, na zikirudi zinakutoa kwenye ramani yako. Na kwa sababu huna malengo, hutajua wapi unaelekea. Hilo ndio litakuwa lengo lako la wakati huo. Lakini kitendo cha wewe kuwa na malengo kitakufanya kwamba muda wote unaangalia ratiba yako. Okay, jambo fulani linafuata sasa hivi, unaenda unalifanyia kazi. Unaangalia tena ratiba yako. Okay, jambo fulani linafuata sasa hivi, unaenda unalifanyia kazi. Unakuwa busy kwa sababu umepangilia ratiba yako, na linapotokea jukumu unalihamishia kesho yake, na lenyewe unalifanya vizuri na unalifanya kwa ufanisi mkubwa. Pangilia ratiba yako aise. Panga ratiba yako, usianze siku yako bila kupangilia ratiba yako. By the way, point nyingine ni kwamba unapaswa kula vizuri. Ni wakati ambapo unatakiwa kula vizuri ili kuhakikisha kwamba mwili wako, afya yako na kila kitu kinabaki sawa. Usiharibu, usijiharibu katika kipindi hiki ambapo unapitia katika hali ya stress. Nikumbuka hiki ni kipindi cha muda mfupi. Maisha ni zaidi ya hapo, maisha ni zaidi ya hayo unayoyapitia. Kuna mengi sana, kuna mambo mazuri sana yako mbele yako. Usikubali kuyakosa. Kula vizuri, tunza mwili wako, tunza afya yako kwa ajili ya mambo mazuri yaliyo mbele yako. Lakini pointi ya mwisho ni kwamba usitafute mambo hasi. Usi feed ubongo wako na mambo hasi. Najua tunaishi katika dunia yenye mambo hasi mengi sana. Mambo hasi mengi mno. Utasikia taarifa za habari, utasikia magazeti, utafanyaje. Na asilimia 99 ya vitu utakavyosikia huku ni vitu hasi. Sasa jiondoe huku, anza kupata vitu ambavyo ni chanya, mafunzo chanya kama haya na mengine zaidi ninayotoa hapa kwenye hii channel, na yafuatilie haya, songa mbele na usirudi nyuma. Hii ni masterclass ya namna ya kuondokana na stress, na nimeona niiweze kuileta hii hapa kwa sababu ni wakati maalum ambapo inaweza ikakusaidia wewe kutoka hapo ulipo na kwenda hatua ya ziada. Mimi naitwa GODIUS RWEYONGEZA kutoka taasisi ya Songa Mbele. Tupo hapa Morogoro mjini Sabasaba. Unaweza kuwasiliana nasi kwa 0684 408 755. Kumbuka namba ya simu ni 0684 408 755. Unaweza pia kujipatia vitabu vyangu vizuri, kitabu cha Nguvu ya Kufanya Maamuzi. By the way, unahitaji kufanya maamuzi ya kutoka hapo ulipo ili uweze kwenda hatua ziada. Kitabu cha Tengeneza Fedha kwa Kile Unachojua. By the way, unaweza kutengeneza fedha kwa kile ambacho unakijua sasa hivi. Kuna mengi ambayo unajua ambao watu wengi sana hawajui, na kama utaweza kuyaweka katika mfumo mzuri wa kuweza kuwezesha wewe kutengeneza fedha, unaweza kufanya hivyo. Na hiyo ebook ya namna hiyo inaeleza hilo jambo kwa undani, kwa kina na kwa lugha ambayo inaeleweka. Kitabu kingine ni kitabu cha usimamizi wa fedha binafsi. Muhimu sana kwa wewe unayetaka kutoka kifedha, kwa wewe ambaye upo katika hali ya stress. Of course, inawezekana moja ya kitu kinachokupa stress ni fedha. Nina mwongozo mzuri kwa ajili yako, mwongozo wa usimamizi wa fedha, ili usiwe mtu ambaye ana stress zinazotokana na fedha. Nadhani umenielewa. Okay?
Jambo jingine, kitabu kingine ni kitabu cha Nguvu ya Kufikiri kwa Ukubwa. By the way, unahitaji kufikiri kwa ukubwa, unahitaji kufikiri zaidi ya hapo. Ndio maana nimekuambia kwamba unatakiwa kuwa na malengo makubwa ambayo unafanyia kazi, ndoto kubwa. Fikiria kwa ukubwa, fikiria katika mabilioni ya fedha, fikiria katika maisha mazuri zaidi ya hapo, fikiria katika kusafiri na kwenda nchi mbalimbali, fikiria katika mambo yote mazuri. Kumbuka mambo yote mazuri yameumbwa kwa ajili yako, yapo kwa ajili yako.